Striker huyo hawezi kufunga kwa staili hiyo, lazima apate mipira mingi ambayo ni mipira ya open, mipira ya wazi, ili apate nafasi nzuri, comfortability zone itakayomruhusu yeye kuscore goli. Na ndio maana unamuona Steven Desse Mukwala hajaweza kufunga goli kwa sababu hiyo. Ina maana ni sababu ya kiufundi. Ambacho mwalimu anatakiwa kukifanya ni kwa mtu anaitwa Jean Charles Ahoua kumtengenezea urahisi wa kucheza. Maana yake amtengenezee mazingira ambayo atapata ile good chemistry kati yake yeye pamoja na Steven Desse Mukwala ambaye ni mtu wa mwisho. Ina maana yake nini? Kama yeye ndio kiungo mpikaji, au mzalishaji wa nafasi za mbele, maana yake atakiwa awe na ile quickness au fastness ya maamuzi haraka kwenye eneo la mwisho.
Tuje hapa, watu wanasema kwamba leo mmecheza na Tabora ambaye alinusurika kushuka ligi kama mtelezo hivi Tabora, watu wanasema.
Sio mchezo, mechi kwa ngumu. Hii timu ya ligi kuu. Hii sio Ndondo Cup wala hii sio tamasha la Chandimu. Unaelewa? Hii ni NBC Premier League. Kila timu inakuja kucheza hapa ina weight kubwa. Kwa hiyo what if tungefungwa? Tumeshinda mchezo mzuri na ndio maana walikuwa wazuri sana kuna defense. Muda mwingi walikuwa wanacheza low block. Watu wengi nyuma mpira. Hawapandi juu kwa sababu walikuwa wanajua ubora wa Simba. Wakifunguka wakapishana na Simba, maybe tuliweza kushuhudia kono la nyani hapa. Na ndio maana walikuwa na tahadhari kubwa. Coach kipa wao anapoza mashambulizi kiufundi, maana kiutaalamu, ili timu ikiwa imeshambuliwa sana, ulikuwa unaona anapoteza muda mpaka refari akataka kumpa kadi. Maana yake Simba walikuwa wanapeka mashambulizi mengi. Mpira unaanza mpaka mwanzo mpaka mwisho, hawajapata kona. Kuna kona wapiga wao. Sisi tunapata kona 7, maana yake tumewashambulia sana. Kwa hiyo mfumo wa kudefense ni ubora wa Simba, kikosi kizuri, wachezaji wamecheza vizuri, mbinu za mwalimu Fadlu Davids, wachezaji wamezielewa na wao yes. Leo mechi yetu ya kwanza goli 3, alama 3, wao tunafurahi.
Mabadiliko yapo kutokea mlivyokucheza na Coast na leo, unaona mabadiliko
makubwa sana. Mechi ya Coast tumeshinda bao 1. Leo tumeshinda bao 3, maana yake tumeongeza namba ya magoli. Na mimi nimemwambia mwalimu asubuhi kama mechi haijaanza leo, nimeongea mwalimu David Fadlu, nikamwambia mwalimu, kitu ambacho tulikosea mwaka jana, tulikuwa tukipata timu tunaifunga goli chache. Kama tukiendelea hivyo msimu huu unawezekana bingwa kaamuliwa kwa magoli. Kama msimu uliopita Simba Sports Club tumekuwa tunacheza shirikisho kwa sababu tu tumetofautiana goal difference na Azam, magoli ya kufungwa na kufungwa. Yeye nafasi ya pili akabakia, si nafasi ya tatu, lakini point tunalingana. Kwa what if tukafunga magoli mengi, maana yake sisi tukicheza kombe la ligi ya bingwa msimu huu, maana yake nini? Kila mechi tunaipata tupige goli nyingi, ili ikitokea tumefungana magoli na mtu basi tuchukue ubingwa kwa magoli mengi. Na ndio ambacho tunakiona leo mwalimu Fadlu Davids anakifanya. Kila mechi tutafunga magoli mengi kuhakikisha kwamba ubingwa unawezekana ukaamuliwa kwa magoli.
Dr. za Cuba, Fadlu Davids ameendelea kumwamini Steven Mukwala, lakini katika mechi alizocheza mpaka sasa hivi bado hajaonyesha. Hauoni kwamba mchezaji kama mchezaji anashuka morale?
Hajaonyesha nini? Unafikiri be having good player is not all about scoring a goal. Yani ukimsikiliza Jose Mourinho au ukimsikiliza Pep Guardiola au Don Carlo, kocha ambaye amefanikiwa zaidi barani Ulaya, alisema be having a good central striker is not mean of scoring a goal. Yani kuwa striker mzuri au central striker mzuri haimaanishi kufunga magoli. Kuna kitu tunakiita positioning, namna ambavyo unajiposition wewe off ball, off possession, timu ikiwa haina mpira, namna ambavyo unakaa timu ikiwa imeshika mpira, maana yake ina possess. Hii ni possession. Unakaa wapi? Kuna eneo gani? Kuna muda gani? Ndicho ambacho unakiangalia. Lakini wewe kama hudeliver magoli, namna ambavyo unaifanya defensive eneo lao la ulinzi likose, tunasema relaxation football, wakose kucheza mpira wa kujitawala. Na umeona back four leo, back four ya hawa Tabora ilikuwa haijitawali, ilikuwa inapata kashikashi za nani? Za Steven Desse Mukwala, ingawa hajafungwa ni kwa sababu tu hajapata clear chance ya yeye kumruhusu kufunga. Nani anayetengeneza nafasi? Maana yake ni creator, side 10, namba 10 ndio ambaye majukumu yake ni kutengeneza nafasi, kumlisha Joshua Mutale, baadaye huko kulia alikuwepo Edwin Charles Barua. Nafasi ngapi amemletea mguuni Steven Desse Mukwala? Namba 10 yetu Jean Charles Ahoua, nafasi ngapi au mipira mingapi amemletea Steven Desse Mukwala? Mimi nimeihesabu mipira ambayo ameshika Steven Desse Mukwala ya wazi kuna eneo la kufunga ilikuwa ni mipira zaidi ya mitatu tu, ambayo haikuwa pia ya wazi, ilikuwa mazingira magumu, maanake hajatengenezewa nafasi ya kufunga. Kama angetengenezewa nafasi.